Biblia inasema Yohana 10:10, kazi ya shetani ni mwizi, mwizi, mwizi wa baraka. Biblia inasema Bwana akamuuliza shetani, wewe shetani unatoka wapi? Akasema natoka kuzunguka huko na huko na umo. Bwana akamuuliza shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia Ayubu hakuchi bure. Wewe Mungu umembariki na wewe ubarikiwe. Wewe Mungu umembariki, nasema na wewe ubarikiwe. Mali zake zimeongezeka na zako ziongezeke. La mwisho akamwambia Bwana, watoto wake wanastawi na wakwako wakastawi. La mwisho akamwambia Bwana, umemzingira Ayubu kwa ukingo, kwa ukingo, kwa ukingo, kwa ukingo. Tukitaka kuingia tunakuta moto. Na jioni ya leo Bwana aweke ukingo juu ya ndoa yako, aweke ukingo juu ya watoto wako, aweke ukingo kwenye elimu yako. Wanaokuzunguka wakifanya pacha pacha po wakutane na moto. Bwana awe ukuta wa moto, alinde watoto wako, alinde elimu yako, akulinde utokapo. Wanapokuzunguka njia panda, watazunguka, watachoka, hawataingia kwako. Nasema hawataingia kwako. Watoto wa Ayubu walilindwa na wakwako walindwe. Mama alinde ndoa yako, Bwana alinde ndoa yako, Bwana alinde kazi yako, Bwana alinde maisha yako. Mabaya yasiingie kwako, kwa sababu uweza wake unakwenda kuwa kwako, unakwenda kuwa kwako. Anza kuomba sasa, inua mikono yako, omba, mwambie Baba, na inua elimu yangu. Anza kuinua elimu, anza kuinua elimu, anza kuinua uchumi. Rimba sakaraba yakatakaraba ondaraba kairabo yakasakaba. Inua mikono mama, wakulao wanaliwa, walikuwekea vinyako, kinyago cha bibi yako, kinyago cha babu yako, leo ninapiga. Inua mikono. Ulikamatwa pale Tanga, ulikamatwa pale Iringa, ulikamatwa pale Mbeya, ulikamatwa pale Sumbawanga, ulikamatwa pale Kagera, ulikamatwa pale Mtwara, ulikamatwa pale Kagera, ulikamatwa Bagamoyo, Bagamoyo, operation Bagamoyo, wanapigwa, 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 waliokamata na kata mikono yao, na kata mikono yao. Kanisa, inua mikono. Yoko dada, walizika elimu yako, nywele zako walikunyoa, walinyoa nywele zako, ninaita nywele zako walizozinyoa, walisema huyo awe giza kwenye elimu, wakulao wanaliwa. Inua mikono. Yakataka yakasaka. Yoko dada, yoko dada, nakiona chungu, chungu cha bibi yako, chungu cha babu yako. Inua mikono. Kipo chungu, kipo chungu, kipo chungu pale kwenu, pale kwenu Tanga, pale kwenu Songea, walikamata watoto, walikamata maisha yenu, wanawamiliki mabwana wengi wanakumiliki. Leo ninapiga roho ya feria, roho ya kutokusoma, roho ya kutokuendelea mbele inapigwa sasa. Inua mikono, piga wakuachie, piga mizimu ya kwenu, piga, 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 piga kwa moto, piga sasa, piga sasa. Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Namuona mtoto toka tumboni kwa mama yako, walikushikilia toka tumboni kwa mama yako, tumbo la mama, tumbo la mama, tumbo la mama walilifunga, wakasema hawa watoto hawatasoma, watakuwa wezi. Vua sasa. Wanasomea akili yako pale darasani, watu wamegema, wamechukua akili yako, wamewekea watoto wengine. Leo wakulao wanaliwa, wanaliwa. Leo ninapiga, piga sasa, napiga sasa, naita akili yako, naita ufaulu wako, naita maono yako walioyazika, anza kuyainua. Wamesema huyo mama watoto wake, watoto wako waliwakamata, tumbo la baba yako leo linafu. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Inua mikono, inua mikono kanisa. Wako watu walifungwa toka tumboni kwa mama yako, mama yako, mama yako, mama yako. Kitovu chako kilichukuliwa, kitovu chako kilikamatwa, kitovu chako kilikamatwa. Inua mikono kanisa, ninaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa, inua mikono. Ninaona wanachukua akili yako wanaifanyia kazi.
Ni wa kwanza darasani wakachukua akili yako, wanasomea watoto wao. Piga kelele kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Ninaiona madhabahu ya majoka, majoka ya ukoo yanayotawala akili zenu. Unayemiliki akili za watu hao amechukua nywele zao. Kitovu, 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 kitovu. Unaniangalia kwenye television, katika jina la Yesu ulishikamanishwa na mizimu ya kwenu. Na kiona kiti wamekiweka, wamesema nyinyi hamtasoma, hausomi. Kuna mwanafunzi mwingine, mwanafunzi mwenzako aliomba daftari, kumbe daftari lile akalipeleka kwa mganga, akachukua akili yako. Yeye aliyerogwa kupitia daftari, piga kelele na utoke, umeshikiliwa kwenye madaftari. Yeye aliyeibiwa kipawa, waliiba nguvu ndani mwako ya maombi, usije ukaomba ukafanikiwa. Toka pepo uliyeiba. Wewe uliyeiba kipawa kiachie. Yuko ile mama kule nyuma, mliiba kipawa chake, mnasema huyu akiomba anatuharibia kazi zetu. Haya, aliyeibiwa kipawa cha maombi, kanisa inua mikono. Kipawa kilichoibiwa, in your place, wewe inua mikono. Hatuna haraka. Kuna watu umeibiwa, ulikuwa na uwezo wa kusoma, lakini sasa unalala. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Yakaba, yakasaka, indarabakairaba, yakatakasika. Inua mikono, inua mikono. Watu wanalazwa usingizi, watu wanalazwa usingizi. Umeibiwa kalama, ulikuwa mwimbaji, kipawa chako kimekwenda, kipawa chako kimekwenda, kipawa cha masomo, kipawa cha masomo. Hata sasa una hamu ya kusoma, hautaki shule tena, hautaki biashara tena, hautaki ndoa tena. Yandaraba kairaba, yandaraba kairaba. Inua mikono ba kwenye engo hiyo. Wako watu pale nyuma na kuona wanakuzika, wamezika picha yako, wakaiba kipawa chako, walichukua ulicho nacho, macho yako, macho yako ya rohoni wakayazika. Toka! Inua mikono yako nione juu kabisa. Leo ninakuinua, inua juu kabisa, inua juu kabisa. Bwana akasema nenda kamuinue, nami nimekuja kuinua, na kuinua kijana, na kuinua binti, na kuinua mama, na kuinua dada. Wako waliokushusha hawatakugusa tena. Naweka ulinzi wa kimungu ukawe juu yako, ukawe juu yako, ukawe juu yako, ukawe juu yako. Kifuniko chao walichokuwekea leo nakiondoa. Kifuniko cha feria toka sasa. Kifuniko cha umaskini toka sasa. Kifuniko cha magonjwa toka sasa. Kifuniko cha kansa toka sasa. Kila kifuniko walichokiweka kwenye familia yako leo ninakiondoa. Bwana wa uzima, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye mwamba. Kila mmoja sasa shika kichwa chako kwa mikono yako miwili, kila mtu. Baba, sasa naiweka roho ya akili, roho ya maarifa, roho ya uweza na nguvu. Uliweka roho ya akili kwa Bezaleli na Oholiabu, nami naiweka roho ya akili kwa mwanafunzi huyu anakwenda kusoma. Bwana umfanye akafaulu. Bwana akupe roho ya ufaulu, roho ya ustawi, uwe kichwa wala sio mkia. Kifuniko kilichokuwa kimekufunika leo na kitupa chini, tupa chini, tupa chini, tupa chini, tupa chini, tupa kifuniko, tupa feria, tupa aibu, tupa giza, tupa magonjwa, tupa, tupa, tupa kwa moto. Watupe, watupe maruhani, watupe subiani, watupe magonjwa, tupa vifuniko vyao, tupa walichokufunikiza, tupa viungu vyao, tupa miti yao, tupa matabiko yao, Tupa kwa jina la Yesu. Anza kutupa, tupa, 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 tupa. Baba, tunatupa aibu zote, tunatupa aibu zote, tunatupa aibu zote. Wewe ni Mungu uliyesema tusikubali kuzika maono, tusikubali kuzika maisha yetu. Wako watu walikuwa wamezikwa kiuchumi. Inua mikono. Umehangaika, umepigwa, umeombewa, umefanywaje, haujatoka. Bwana ananiambia kuna mtu umerogezewa wizi, kimbia hapa. Rudia mlioko mbele maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninavua roho ya wizi. Tamka, navua roho ya wizi tangu sasa, isiwe ndani mwangu. Wako watu wabaya walinivisha vazi chafu, vazi la wizi, leo ninalivua. Bwana Yesu, naomba leo univishe vazi jipya, roho ya uaminifu, roho ya uadilifu. Tangu sasa niwe mwaminifu. We pepo la wizi, leo nakuvua na kukataa, hautanimiliki tena. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninalivua pepo la wizi. Ulimfanya huyu awe anaibaiba, mkamfunga katika ulimwengu wa roho. Walimloga babu yako na babu yako na babu yako, wakasema familia hii wayowezi. Katika jina la Yesu Kristo, we pepo unayemfaa huyu na kuvua sasa, ondoka katika jina la Yesu. Hiyo roho aliyokufisha ya wizi, toka pepo, achilia. Toka pepo, achilia. Toka pepo, achilia. Inua mikono kanisa. Toka pepo la wizi, toka, achilia. Kila nguvu iliyokuvaa leo naivua katika jina la Yesu. Toka pepo la wizi. Limasakaba. Toka pepo la wizi. Toka pepo la wizi. Toka, achia. Uliyemvaa huyu ondoka. Toka pepo la wizi. Tembea. Toka pepo la wizi. Lisikae ndani mwako kwa jina la Yesu. Pepo la wizi, toka ndani kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la wizi, toka, nalivua. Pepo la wizi, toka ndani kwa jina la Yesu Kristo. Beba. Pepo la wizi, tembea. Pepo la wizi, toka kwa jina la Yesu, usiibe tena. Inua mikono yako juu. Kanisa, inua mikono. Unaweza ukaona hali ilivyo ngumu. Pepo la wizi, toka kwa jina la Yesu Kristo. Tembea kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la wizi ulilotupiwa, toka leo, nalivua lisiwe kwako. Pepo la wizi, toka ndani, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la wizi, toka ndani, toka, achilia kwa damu ya Yesu Kristo. Nainua uzao wangu, nainua familia yangu, sitaiba, sitaiba, hawataiba, watakuwa waaminifu. Ee Bwana, nafinyanga upya uzao wangu katika jina la Yesu. Makofi ya shangwe na vigelegele.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.